Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Boxing Safari, ni patashika nguo kuchanika. Ukiona kilemba kimechafuka ujue msuli hautamaniki. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Ni kuelekea tu kwenye dabu tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijichama. Tunasema DAR Boxing Derby, tagi la Mama Samia. Kijichi huku nimemfuata Juma Choki mwenye ring yake ama mwenye ufalme wake wa kwenye ulingo, na nitaweza kuzungumza naye kuhusiana na pambano na kuhusiana na stori mbalimbali ambazo zinamhusu yeye. Kama unavyomuona hapa, amepoa, hataki matata, hataki shida na mtu. Huwa inakuwaje? Ana mchaka mchaka vipi? Na wanakijicho wanasemaje?
Pia wanasubiria tu tarehe 29 siku hiyo, wana vibe ya kutosha, pia wana nguvu na pia wanahitaji hiyo siku sababu wana hamu na mimi. Muda mrefu hawajaniona kwenye game, toka game niliocheza Morogoro ile mpaka sasa hivi hawajaniona, kwa wana kiu na mimi, kwa wapo tayari kabisa na hili jambo la tarehe 29.
Bila shaka tulitoka Dubai. Dubai.
So Dubai, Uzbekistan.
Ilikuwa wapi? Kwa kina nani huko?
Huko kwa kina Triple GG, hatari kwa watu wagumu.
Ilikuwaje huko?
Huko mechi tu, kwa sababu ile mechi ilikopo ya kuongeza experience, yani kama mechi ya kirafiki. Kwa hiyo nimeenda kuangalia makosa yangu wapi niongeze, wapi nilipopungua. Kwa hiyo nishajua makosa yangu hapo wapi. Naamini mechi hapa na Nassib Ramadhani ndo nitasawazisha makosa yangu wapi. Naamini mechi pia, mechi ilivyokuja kwamba hii mechi ni nzuri kwangu na pia ni nafasi kubwa. Shona kwa siwezi kuifanyia masiara. Kwa hiyo ninachopenda kusema Nassib Ramadhani aweze kufanya mazoezi ili mradi aweze kuonyesha mchezo mzuri siku hiyo.
Nassib Ramadhani afanye mazoezi ili aweze kuonyesha mchezo mzuri. Tutoke kidogo nje ya mechi. Kwa yule ambaye hamfahamu Juma Choki, Juma Choki ni mtu aina gani? Akija mtaani kwake anaweza akakutana na sifa za aina gani ukiacha zile za ubondia?
Juma Choki ni anaishi tu kawaida, yani kwamba anaishi maisha yake kibondia, lakini akirudi mtaani anaishi tu maisha yake yale kama watu wengine wanavyoishi.
Sio kama wenzako mliopo kwenye renki moja. Wengi mliopo kwenye renki moja wakina siwezi kuwataja nisije nikaogopa naogopa kupasuliwa. Wamekuwa na ile kujikweza fulani. Wewe imekaaje kwa upande wako? Au kwenye renki yenu wote ndio mna tabia hiyo?
Mimi kwa mimi sinaga hiyo, mimi naishi sana OG bro, yani mimi sifeki maisha yani. Yaani mimi naishi maisha yangu yale sivimbi.
Sio kuvimba.
Nadhani wenyewe wanajua wana Kijichi wote jinsi ninavyoishi huku kwetu. Sio Kijichi tu, sehemu kibao napoenda watu wenyewe wanapenda ninavyoishi. Kwa natamani hata siku moja niweze kuishi huko huko.
Nilisikiaga swala tano kweli?
Yeah, swala ndo kila kitu kwa sababu sisi ndo tulioumbwa tufanye hivyo bro. So unajua inabidi tumeumbwa sisi duniani kwa sababu kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tunapata swala tano fresh.
Hapo hapo tubaki kwenye hapo hapo tubaki hapo hapo kwenye ibada. Kuna mabondia ambao yani wao tangu walivyoingia kwenye ngumi, yani ngumi ngumi na wao, afu baadaye wanalalamika kwa mbona sifanyi vizuri. Unawaambia nini kwenye swala la ibada kwanza?
Kufanya vizuri juu kila kitu inabidi umtangulize Mwenyezi Mungu mbele kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mungu ndo anajua mwisho wako wapi, Mungu ndo anajua mwanzo wako wapi. Shaona kwa kama sisi wapambanaji mingi kama sasa hivi mpaka hapa nilipofika, mpaka kupata crown ya King of the Ring, sijapitia njia yoyote zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nilipofika hapa. Yaani mafanikio yangu yote zaidi sana na Mwenyezi Mungu ndo ananiongoza, sio kitu kingine. Ndio hivyo.
Tunaenda na kumfuata Nassib Ramadhani ama tunaenda kucheza na Nassib Ramadhani. Unadhani Watanzania wategemea kuona nini ambacho cha tofauti ambacho hakituonyeshwa na mabondia wote pale siku hiyo ya tukio?
Kwa hiyo Watanzania wategemee tu vitu vizuri kutoka kwangu kwa sababu mwenyewe nina hamu ya kucheza nyumbani. Na muda sana sijacheza nyumbani. Watu tu wanasikia Juma Choki leo kasafiri kaenda sijui Dubai au kaenda Uzbekistan, watu wanaangalia tu kwenye mitandao lakini hawana wana kiu cha kuniona, muda mrefu hawajaniona hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nategemea Watanzania wategemee vitu vizuri na mchezo mzuri kutoka katika kwetu baina yangu mimi na Nassib Ramadhani, kwa sababu Nassib Ramadhani ni mwenyewe boxer mzuri, kwa sio boxer wa kumbeza, ushaona. Kwa kikubwa tufanye mazoezi tuende kuonesha Watanzania kitu gani siku hiyo. No pain no gain, kazi kazi ya.
Kwenye uzito wako hapo mabondia wengi wakubwa maarufu kama wewe, unadhani baada ya Nassib Ramadhani yupi ambaye ukikutana naye kwenye akili yako na utasema kuwa miongoni mwa malengo yangu katika boxing yametimia?
Kwa Nasibu, kabla ya Nasibu wapo, baada ya Nasibu wapo maboksa wengi, wapo wa ndani ya wapo maboksa wengi.
Au baada ya Nasibu wa ndani unaweza ukataja?
Kwa majina siwezi kuwataja.
Unaogopa kwa kiki?
Kwa majina siwezi kuwataja lakini wapo. Kikubwa tu kwa sababu sisi tunacheza ngumi, ushaona bro. Na ngumi ni business, ushaona. Kwa hiyo tutapofikia wakati kucheza nao tutacheza nao tu kwa sababu tutacheza ngumi afu baadaye maisha mengine yanaendelea. So tukicheza ngumi ndo labda ndo tunawekeana chuki. Isiwe hivyo. Kwa maboksa wa kucheza nao hapa ndani wapo. Wapo kama wawili watatu hivi.
Akitoka Nassib Ramadhani.
Wajiandae.
Wajiandae vizuri.
Kwa kumalizia hapo, twende na muda. Watanzania wategemee kitu gani ambacho wanaenda kukutana nacho na unawaahidi nini wana Kijichi, ukilinganisha hii ndo nyinyi ndio wenye shughuli wenyewe, ndo watu wote watakuwa na kazi, zitaisha zitaisha zitaisha, ila watu hawataondoka. Ikiisha yenu ndo yenu nyinyi watu wataondoka. Unawaambia nini?
Hapa ningependa kuambia kwanza wakazi wa Kijichi kwetu waweze kunisupport sana, waweze kunipa nguvu na kunipa maarifa, kunipa mawazo mazuri, na pia kwa sababu kama hujakubalika kwenu hata sehemu nyingine unakuwa ngumu kukubalika. Inabidi kwanza upate support nyumbani, afu ugenini watu wengine ndio wanaongezea. Kwa hiyo kikubwa ningependa kuomba wakazi wa Kijichi waweze kusupport hili jambo, tuweze kutoka kwa wingi, waweze kutusupport yote baina, kwa sababu mimi sichezi peke yangu Kijichi mechi. Nacheza mimi, nacheza na Chichi Mawe. Ushaona? Kwa hiyo kikubwa watu support na Tanzania kiujumla waweze kusupport kwa sababu hii mechi ni kubwa, hii ni mechi ni ya kitaifa. Ushaona? Mimi naamini mechi hiyo siku hiyo Tanzania itasimama kidogo kuangalia hiyo fight, ushaona? Kwa kikubwa Tanzania waweze kutusupport hii mechi, wadhamini kibao waweze kujitokeza katika hii mechi, waweze kumpa nguvu pia hata na promoter Meja Semunyu aloandaa mechi hapa aweze kujua kama anafanya vipi na hii jambo mpaka linapofikia. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo tu, Tanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwetu sisi.
Mtazamaji wa Boxing Safari, nilikuwa na King of the Ring Juma Choki kutokea huko Kijichi. Amesema mengi, ameweka wazi mengi na amedai kuwa baada ya Nassib Ramadhani wapo wengi kutokea hapa Tanzania ambao ana ugwadu nao, ambao ameweka akilini mwake na anawataka kwa namna moja ama nyingine wajiandae, na amewaomba tu wa Tanzania na kila mwenye uwezo wa kusapoti zaidi pambano hili basi asisite kutoa chochote kitu ili mradi pambano liweze kufika mbali zaidi. Naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa na Asha Kabuga nyuma ya kamera. Tukutane hiyo tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Tunasema tagi la Mama Samia. Bye bye.